Yes, habari za hivi punde kutoka Mashariki ya Kati, tunaambiwa kwamba majadiliano ya kukabidhiana madaraka yameanza nchini Syria. Hatua hiyo ni sehemu ya juhudi za kuepusha Syria kutumbukia katika mzozo zaidi, huku Wasiria wakiendelea kushangilia kuanguka kwa utawala wa Rais Bashar al-Assad ambaye amekimbilia nchini Urusi. Wakati jumuiya ya kimataifa ikitoa wito wa kufanya makabidhiano ya madaraka kwa njia ya amani kabisa, Katari imetangaza kuwa wanadiplomasia wake walifanya mazungumzo na kundi hilo la waasi la HTS, wakati mataifa kadhaa ya kanda hiyo yakijaribu kuanzisha mawasiliano pamoja na kundi hilo ambalo limefanikiwa kuangusha utawala wa Bashar al-Assad. Katika upande wake, Marekani imesema bado inachukulia kundi hilo kama ni la kigaidi, lakini hilo halitowazuia kufanya nao mazungumzo ikiwa kwamba itahitajika. Pia waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken ametahadharisha kuwa kundi la kigaidi ambalo linajiita Dola la Kiislamu ambalo linaweza kutumia hali hii ya kuanguka katika utawala wa Assad na sintofahamu ya uongozi ili kujizatiti tena nchini Syria, lakini amesisitiza kuwa Washington itafanya kila liwezekanalo kuzuia hilo kufanyika. Hata hivyo, waziri mkuu wa serikali ambayo imeangushwa ya Assad, Mohamed Jalali, amesema kwamba wameanza majadiliano ya kukabidhi madaraka kwa kundi hilo la waasi hao, lakini amesisitiza kuwa hilo linaweza kuchukua siku kadhaa ili kukamilika. Katika hatua nyingine, mataifa ya Uingereza, Ujerumani, Ufaransa, Italia pamoja na nchi zingine kadhaa za Ulaya zimesema kwamba katika kusubiria kujua mustakabali wa taifa hilo zitasitisha maombi yote ya Wasiria ambao wameomba hifadhi, huku Australia ikisema kwamba itawarejesha hivi karibuni wakimbizi nchini Syria. Mamilioni ya Wasiria wameendelea kusherehekea kitendo cha kuangushwa katika utawala huo wa Assad, huku maelfu ya wengine wakiendelea kuingia nchini humo kwa matarajio ya kuwa na taifa huru lenye amani pamoja na usalama, licha ya kuwa safari bado ni ndefu sana. Lakini kuangushwa katika utawala wa Assad kumezidisha pia hali ya wasiwasi kwa majirani wa Syria, hasa Israeli ambayo inahofia kuwa machafuko hayo yanaweza kuenea hadi katika eneo lake, na ndiyo maana imefanya mashambulizi makubwa ndani ya Syria na kulenga maeneo zaidi ya 100. Israeli pia inautazama mwisho wa utawala wa Assad kama ni fursa ya kusambaratisha uwezo wa Irani wa kusafirisha silaha kupitia Syria kwenda nchini Lebanoni ili kusaidia kundi la Hezbollah. Jeshi la Israeli lilianza kuchukua udhibiti katika eneo la Syria ambalo liliundwa mwaka 1974 kama ni sehemu huru ili kusitisha mapigano kati ya nchi hizo. Israeli imedai hatua hiyo ni ya muda tu na yenye lengo la kulinda mpaka wake. Lakini uvamizi huo umezusha hisia huku wakosoaji wakishutumu Israeli kwa kukiuka makabiliano na hatua na kutumia machafuko nchini Syria ili kujinyakulia maeneo zaidi. Marekani imeitaka Israeli kuchukua hatua hiyo kwa muda tu, huku Saudi Arabia ikisema kwamba vitendo hivyo vinadhihirisha ni ya Israeli kuvuruga fursa ya Syria kurejesha hali ya usalama. Ikumbuke kuwa Israeli bado inadhibiti sehemu ya Syria katika milima ya Golani, hatua ambayo haitambuliwi na jumuiya ya kimataifa. Lakini waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu amesema eneo hilo linakaliwa na Israeli kwa takriban miaka 60, litasalia daima kwa chini ya udhibiti wake. Na wakati huo huo, waziri mkuu Mohamed Jalali anakutana kwa mazungumzo na Abu Mohamed Golani ambaye ndiye ni kiongozi mkuu katika kundi hilo la waasi la HTS ambalo liliangusha utawala wa Rais Bashar al-Assad ambaye amekimbilia nchini Urusi. Na wakati huo huo tunaambiwa kwamba, mpenzi mtazamaji, kwamba ndege za kivita za Uholanzi za F-35 anakuambia zimezuia ndege ya kivita ya Urusi juu ya bahari ya Baltic. Wanasema ndege mbili za kivita za F-35 za jeshi la wanahewa la Uholanzi zilipaa mara mbili kutoka katika kituo cha anga cha amani huko Estonia siku ya Ijumaa na kuzuia ndege za Urusi katika bahari ya Baltic kabla ya kuzisindikiza hadi katika mpaka wa eneo hilo la majukumu ya NATO. Wizara ya Ulinzi ya Uholanzi imesema.
Wanasema idara hiyo imebaini kuwa ndege za F-35 zilikuwa zikilinda anga ya NATO katika mpaka wa mashariki kuanzia mapema Disemba, zinapaa ili kukatiza kwa mfano ndege ambapo inakaribia anga ya nchi wanachama wa muungano wa NATO bila kujitambulisha. Wanasema ndiyo maana watu wetu wako hapa kulinda anga yetu ya kawaida dhidi ya vitisho vya Urusi kama ilivyodhihirika tena siku ya Ijumaa. Vikosi vya jeshi la Urusi vinafanya kazi kwa njia zote karibu na anga ya NATO. Waziri wa ulinzi wa Uholanzi Ruben alisema hayo. Na Uingereza pale tunaambia kwamba nchi hiyo ya Uingereza imemwekea vikwazo Mkenya ambaye anadaiwa kusafirisha dhahabu kwa magendo. Serikali ya Uingereza siku leo imetangaza kumwekea vikwazo vya kifedha mfanyabiashara wa Kenya na anayedaiwa kusafirisha dhahabu kwa njia ya magendo ambaye anahusishwa na mojawapo ya kashfa kubwa zaidi ya ufisadi katika nchi hiyo ya Afrika Mashariki. Maafisa wa Uingereza wamesema kwamba watazuia mali ya Kamlesh Pattni na wengine wanne ambao wanaaminika kabisa kuwa ni sehemu ya mzunguko wake, akiwemo mke pamoja na shemeji yake. Katika taarifa yake, ofisi ya mambo ya nje ya Jumuiya ya Madola pamoja na maendeleo ya Uingereza imesema kwamba vikwazo hivyo vinalenga kuvuruga shughuli za kibiashara za Patten ambaye anakwambia alimtuhumu kwa kusafirisha dhahabu ambayo iliibiwa kutoka kusini mwa Afrika. Taarifa hiyo imesema kwamba Uingereza pia imeweka vikwazo zaidi ili kukabiliana na pesa chafu, wakati huu ikilenga biashara haramu ya dhahabu. Dhahabu haramu ni shambulio dhidi ya biashara halali pamoja na bidhaa zenye thamani kubwa, kuchochea ufisadi, kudhoofisha utawala wa sheria pamoja na kuingiza ukiukwaji wa haki za kibinadamu kama vile ajira ya watoto. Urusi inatumia biashara haramu ya dhahabu kutakatisha fedha na kukwepa vikwazo, kwa kufanya hivyo kuimarisha juhudi za vita za Putin. Vikwazo vya leo anasema kwamba vinavuruga kabisa na kuzuia biashara haramu ya dhahabu kwa kuweka vikwazo vya mali kwa watu watano akiwemo mlanguzi wa dhahabu kutoka Uingereza pamoja na Kenya Kamlesh Pattni na wawekezaji wake. Pattni anasafirisha dhahabu haramu kutoka kusini mwa Afrika kwa matumizi ya ufujaji wa fedha na alihusishwa na kashfa ya ufisadi ya Goldblatt katika miaka ya 90. Pattni alitajwa kuwa ni mmoja wa wasanifu wakuu wa kashfa ya Goldenberg, ulaghai mkubwa wa dhahabu pamoja na sarafu katika miaka 90 ambao ilihusisha viongozi wakuu wa serikali ya Kenya na inaaminika kwamba iligharimu nchi hiyo takribani dola milioni 600. Anakwambia alikabiliwa na kesi mwaka 2006 kwa madai ya jukumu lake katika mpango huo, lakini kesi ilisambaratika. Tangu wakati huo anakwambia amekabiliwa na madai ya kuhusika katika biashara haramu ya dhahabu nchini Zimbabwe. Tangazo la Uingereza pamoja na vikwazo leo hii linakuja wakati ofisi ya mambo ya nje ikithibitisha maelezo ya mpango mpya wa kusaidia kukabiliana na ufisadi duniani.